Mambo.
Poa.
Ehe, jitambulishe sasa.
Naitwa Mary.
Mary nani?
Mary Damian.
Sawa, ehe. Umetokea wapi?
Nimetokea Dodoma.
Dodoma kubwa, maeneo gani umetokea?
Miyuji.
Miyuji Michai. Miyuji iko maeneo gani ya Dodoma?
Miyuji ipo mbele ya chuo cha mipango.
Aha, umri wako?
Na miaka 21.
Miaka 21. Okay. Mary, niambie kwa nini umekuja Dar?
Kilichonileta Dar es Salaam ni kutokana na ndoto ambazo zilikuwa zikinitokea usiku nikiwa nimelala. Nilikuwa napatwa na ndoto zaidi ya mara mbili, yani kama mara tatu.
Mary, ndoto yako inahusu nini?
Labda nianze kukuelezea jinsi ilivyokuwa kuanzia mwanzo.
Ehe.
Siku ya kwanza nilikuwa nimelala. Katika usingizi usiku nikawa nasikia sauti kama inaniambia, yani kuhusiana na maisha yangu ambayo naishi, ikawa inaniambia kwamba Mary, mbona unahangaika, unateseka na maisha, sijui unaishi maisha magumu, funga safari, nenda Dar es Salaam umtafute Diamond, yeye ndo msaada wako.
Umtafute nani?
Nimtafute Diamond ndo msaada wako. Sasa nikawa najiuliza ni katika ndoto kwamba nimtafute yeye mtu ambaye sijawahi kumfikiria, afu sio ndugu yangu, afu ni msanii mkubwa, yani sikuwahi kuwaza kama atakuja kutokea kitu kama hicho. Kwa hiyo nikashtuka usingizini.
Ehe.
Baada ya kushtuka niliogopa kiukweli, kwa sababu ni ndoto ambayo sikuitegemea. Nilivyoamka chumbani kwangu huwa kuna maji ya baraka, nikajinyunyizia, nikamwagia chumbani, nikalala tena. Kesho yake asubuhi nikawa namhadithia mama yangu pamoja na mdogo wangu na majirani tu walikuwa pale nje. Nikawa naambia, bwana, usiku mimi nimeota kwamba niende Dar nimtafutie Diamond, ndio mwokozi wa maisha yangu, msaada wa maisha yangu. Sasa watu wakawa wananicheka sana, wakasema Mary, wewe hizo tu ni ndoto. Nikaambia kweli, yani mimi nimeota hivyo. Basi wakawa tu wanacheka, wakaingiza na stori zingine, wakawa wanasema kuhusiana na ndoto. Basi siku ikapita. Siku ya tatu tena ambayo ndoto hiyo imenitokea ilikuwa ni Jumatatu ya Pasaka. Hiyo Jumatatu ya Pasaka nimelala usiku, ile sauti ikawa inaniongelesha, Mary, nimekuambia ukitaka ndoto zako zitimie na malengo yako, funga safari, nenda Dar. Sasa nikawa ni kama najaribu kujibishana na ile nani sauti. Sasa nikawa nasema niende nikamtafutia, mimi nitampatia wapi mtu mkubwa kama yule? Nikachukua maji ya baraka tena nikanyunyizia chumbani, nikanywa na mimi. Asubuhi yake sikuambia watu wengine wote, lakini nikawa tunaongea na mdogo wangu, nikasema ile ndoto tena imenitokea, nimeota vile vile. Mama akasema ni wewe Mary utakuja kuongeleshwa hadi na majini. Sasa nikawa namwambia mama, wewe umeshika dini sana, afu sasa hivi unaongea habari za majini, majini yanakujaje? Mimi sauti kabisa inaniambia basi mama, mimi naomba unipe tu nauli niende Dar. Mama ndo akawa anasema yeye ana hela kiutani tu. Nikasema kichwani mwangu nikawa nasema mimi nitatafuta nauli nitaenda kweli Dar, najua sina pa kufikia, ila mimi nitaenda tu. Basi nimetafuta nauli, kila mtu ninayemuomba ananiambia sasa hivi sijui hela ngumu, sijui usawa wa Magufuli, watu hawana hela. Basi siku moja nikamuomba mkaka mmoja, nikamwambia mimi na shida na 20,000, akanipa 20,000. Ilikuwa ni Jumapili. Sasa Jumapili hiyo nikamwambia mama, mimi kesho asubuhi tu na mapema nasafiri. Unasafiri saa ngapi? Nikamwambia mimi nitaondoka saa 12 kwa sababu sina pa kufikia, ili niwahi kufika niende moja kwa moja kwenye redio niende nikaelezee hichi kitu ambacho kimenitokea. Na kweli asubuhi saa 12 nikajiandaa nikaenda stendi, ndo nikapanda basi saa 3 asubuhi. Nilipanda basi nikafika Dar saa 11, ndo nikaelekezwa na watu, nikapanda daladala nikaja kushuka hapo eneo la Clouds. Ilikuwa ni usiku, kwani saa 1:30.
Ah, na sauti ambayo ulikuwa unaisikia inakwambia ukamtafute Diamond Platnumz ni ya kike au ya kiume?
Ni sauti kama ya kiume, yaani sioni mtu lakini nasikia tu kitu kinaniambia.
Na ukikutana na Baba Tifa utamwambia akusaidie nini?
Mi hata sihitaji msaada wa hela au kitu chochote. Mi nilikuwa nataka nikutane naye nimwelezee tu jinsi nilivyo, yaani jinsi ilivyonitokea na kitu kilichonifanya mpaka nifike hapa Dar nije kumtafuta yeye. Mi sijaamua tu kuja kumtafuta, wala sikuwahi kufikiria maishani mwangu, ila kwa kuwa vitu vilikuwa vinatokea mara tatu, nikasema mi nitaenda tu itakavyokuwa hivyo hivyo. Najua sina uwezo wa kuonana naye, kwa hiyo hata tu akinisikia basi.
Huku na huku, huku na huku. Baada ya siku kadhaa kabla hajakutanishwa na Diamond, kipindi hiyo alikuwa amesafiri, ameenda kwa mzee Madiba South Africa. Mary akafunguka ukweli kutoka moyoni kwamba ali